Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi hapa nimesimama, nina kaka yangu, kaka yangu ninayejivunia sana, aitwaye Nyihita. Kaka Nyihita, wapungie watu mikono. Ni kaka yangu na ninamshukuru sana dada yangu kwa kumzaa mtoto Nyihita. Wote hapa ni mashahidi. Nyihita ni mwema sana, ni mkarimu sana, hachagui wala habagui, ana mkono ulionyooka, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, kwa sababu mkono wake ulionyooka tunauona, kwa sababu anamfikia kila mtu, haijalishi ni mtu wa namna gani. Mwenyezi Mungu akubariki sana kila uingiapo na utokapo, na akakubariki katika kila hitaji la moyo wako, akakutimizie likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kaka yangu huyu Nyihita, pamoja na kwamba yeye anatoka hapa Mara, nikiwa na jambo langu Mbeya, Tukuyu, anafika. Kwa nini mimi nisifike hapa? Mimi ni nani niitwe na mama alafu nisifike hapa? Waumini oye! Ndugu zangu, ndugu zangu wa Kyabunyonyi, nina furaha sana kuifikia siku hii ya leo. Hii harambee pengine ingekuwa imefanyika siku nyingi za nyuma, lakini tulikuwa na bunge la bajeti ambalo lilichukua muda mrefu, lakini bado mliendelea kuvumilia pale alipowafikishia taarifa mchungaji wetu. Mlivumilia. Ilipangwa tarehe 7 mwezi wa 7. Naamini Mwenyezi Mungu akubariki juu ya tarehe hiyo, akabariki tarehe ya leo kwamba tuweze kufanikiwa, kwa sababu nikapatwa na dharura, lakini bado mliendelea kunivumilia. Majukumu ni mengi sana ya kichama na serikali, bado hata siku hii ya leo yamkini ningekwama kulingana na majukumu ambayo nikawa nimepangiwa tena ya ghafla kuanzia kesho Mbeya, lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba tukaweka utaratibu sawa sawa, na hatimaye Mwenyezi Mungu huyu huyu tunayemuomba na muheshimu sana amefanikisha siku hii ya leo niweze kufika hapa tuweze kusali pamoja. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, mbunge Christine Mzava pamoja na Mheshimiwa Gate, nimeongea nao juzi, ilikuwa Alhamisi, sijui ni Alhamisi ndio nimeongea nao. Mungu ananikumbusha kwamba akasema na mimi kwenye moyo wangu niongee na wao, lakini hawakusita hata kidogo. Wakasema, mheshimiwa, tutaongozana na wewe. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Najua majukumu yetu tulionayo sisi wabunge, majukumu tuliopewa, tuna majukumu mazito sana, kwa sababu sasa hivi tunaenda kuelekea kwenye chaguzi. Tunajua serikali za mitaa ziko mbele yetu, tuna majukumu tunayoyajua sisi wenyewe ndani ya ofisi zetu, ndani ya vyama vyetu, tunajua tumepangiwa majukumu gani, lakini wamemheshimu sana Mwenyezi Mungu na wameniheshimu sana mimi kufika mahala hapa. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu mkubwa mliouonyesha, mkaniunga mkono kwamba mufike hapa ili tuweze kushirikiana pamoja kwenye ibada hii, lakini pia Kwenye harambee hii. Mubarikiwe sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Gate bado ana ratiba nyingine, lakini kwa kuniheshimu na kwa upendo wake mkubwa akawaomba excuse kidogo wale wengine, akaomba atafika lakini kwa kuchelewa, ili tu afike hapa aniunge mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Gate.
Kabisa.
Kwa kweli mmenipa heshima kubwa sana wa mimi kuongozana na ninyi. Mchungaji Esther Nyamalwa pamoja na kamati yako ambayo mlikaa kwa ajili ya jambo hili kubwa muhimu kwa ajili ya harambee ya siku ya leo. Kabla sijafika huko, nikupongeze sana kwa namna ambavyo ulianzisha hili kanisa hapa. Kuanzisha kanisa hapa ni kuwaokoa na ni kuwaponya wananchi, kwa sababu ukieneza neno, ukieneza Injili, umewaponya na kuwaokoa watu, kwa sababu umewaelimisha ili wamfuate Mwenyezi Mungu.
Yes, kabisa.
Ukiwafundisha waumini neno la Mungu na wakaendelea kutii, ni namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa kipawa kwenye moyo wako, akatengeneza ulimi wako ukaendelea kuongea na waumini kuanzia 15 mpaka sasa 160. Mwenyezi Mungu akubariki sana na awabariki ninyi nyote mliomfuata Mwenyezi Mungu
Makofi pia hapo kabisa.
Waumini wote ambao nyinyi nyote ni kondoo wa Mwenyezi Mungu, mumekubali kumfuata Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nimepata faraja kubwa sana.
Haleluya.
Kazi ya kwako unayoifanya hapa duniani haijawa bure.
Kabisa.
Hii kazi unaifanya, unafanya kwa uongozi na mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu. Na unapoendelea kufundisha neno la Mungu, unakuwa unaponya mioyo ya watu wengi. Ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na Mheshimiwa Diwani wa kata hii. Mheshimiwa Diwani, ubarikiwe sana. Niwashukuru sana ndugu zangu, kaka zangu ambao wametokea Kigoma, mmefika hapa kwa ajili ya kuniunga mkono mimi kama mgeni rasmi. Hapa Mheshimiwa Diwani wakati anaendelea kuongea alieleza anavyotoa pesa yake kwa ajili ya kuchangia umeme hapa. Alisema jinsi ambavyo ana majukumu mengi. Katika majukumu hayo, sisi ambao ni wanasiasa, hayo majukumu tunayabeba kweli kweli. Ameyabeba ndani ya kata yake, mimi nimeyabeba ndani ya mkoa wangu wenye kata 192. Jumapili tarehe 7, mama yangu hapa, dada yangu na kaka yangu Nyiita ni mashahidi, nilivyokuwa nailisha niliwaeleza kwamba nimepigiwa simu na baba askofu mkuu wa makanisa ya KKKT Tanzania kwamba ana harambee. Kwa hiyo tarehe 7 tulikuwa na harambee. Tangu tumeanza Januari mpaka hiyo Jumapili iliyopita nimefanya harambee zisizopungua 58. Na hii ni 59. Na bado nina kadi za harambee kama hizi zisizopungua 32 ndani ya nyumba yangu. Na bado tuna harambee zingine zinaendelea. Ndugu zangu, nimeeleza kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kitu cha kwanza, sisi wa Tanzania tuliachiwa msingi mkubwa na imara na Mheshimiwa Hayati rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere alituachia zawadi kubwa sana ya upendo na mshikamano. Huo upendo na mshikamano ndio ambao tunaendelea kuulinda na kuutunza. Ndugu zangu, katika chaguzi zote tusiache kuombea sana chaguzi hizo, lakini sisi ndani ya serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, tusiache kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na serikali yake, namna ambavyo analiongoza taifa hili la Tanzania. Na sisi ni mashahidi, kadri siku zinavyozidi kwenda maendeleo yanaonekana. Yanaonekana kwa fedha za serikali ambazo anaidhinisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili jimbo ni jimbo la mbunge Jafari, si ndio? Kuna miradi mnaiona imefika ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, ameidhinisha fedha kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo ninaomba sana kwenye uchaguzi unaokuja, serikali za mitaa, wenye viti wote hao, wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji na kadhalika, hao wao wote asilimia kubwa walitokana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaomba sana, mnajua na mmeona kazi zao zilivyo nzuri, tusiache kuunga mkono juhudi hizo, kwa sababu bado kuna uendelevu wa majukumu yanayoendelea. Na baada ya kipenga kupuliza, tusisite kujitokeza. Usijitathmini kwamba mimi ni mwanamke nitaweza wapi. Wanawake tunaweza. Mkiangalia juu kabisa, Mheshimiwa Rais ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson ni mwanamke, bunge analiendesha sawa sawa ipasavyo, na bado amekuwa rais wa mabunge yote duniani, IPU. Ndugu zangu, ninaomba sana utulivu na amani yetu hii ambayo tuliachiwa msingi mkubwa na Mheshimiwa baba yetu hayati Julius Kambarage Nyerere, tuendelee kuilinda na kuitetea. Lakini kikubwa sana, tusiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, bila kuwasahau kuwaombea wadau wetu. Mna mdau muhimu sana ndani ya mkoa wenu huu wa Mara, huku Musoma mdau Nyihita huyu, mmemuona jinsi ambavyo anajitolea kila mahali, hajasita kujitolea. Na sasa tunakuja hii barabara kaitengeneza kwa gharama zake. Yote hii ni uzalendo wa kulipenda taifa lake, lakini pia kuwapendeni ninyi nyote. Wameeleza waliotangulia wanaokufahamu huku kwamba huku yamkini nyani ndio ingekuwa zikiishi, lakini kumekuwa mjini. Yote ni kwa sababu ya matunda mema na mazuri ambayo anayaonyesha mdau mkuu wa maendeleo na mjumbe wa kamati kuu taifa, mkutano mkuu taifa, kaka yangu Nyihita. Wakristo oye! Wakristo safi! Ninawashukuru sana, kilio chenu nimekiona, sina sababu ya kuwachelewesha katika kilio hiki. Kweli kimeliliwa hapa. Natamani kutangaza, nitangaze kabla yangu ama nitangaze baada ya mimi kusema? Niseme kwanza ndo nitujumlishe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nazidi kuwaombeni na kuwapongeza kwa utulivu huu mliouonyesha. Pamoja na utulivu huu mliouonyesha, tuendelee kuiombea serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumpa macho ya rohoni namna anavyoliongoza taifa hili la Tanzania. Lakini pia ndugu zangu, kula zote, kila kitu ni wajibu wetu sisi wananchi kufanya, kusimamisha kiongozi ambaye ana sifa zote kuliendesha gurudumu hili la maendeleo. Hivyo mimi nimeleta sadaka zangu mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa macho Zinaonekana ni kidogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Hivyo nimeleta shilingi milioni 2
Surprise!
kwa ajili ya
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walionisindikiza hapa, asante. Nawashukuru sana viongozi, naona mnajitokeza kunisapoti kwa moyo wa upendo. Naomba basi tutazihesabu, tutazijumlisha pamoja. Wabunge wenzangu, mbunge wa kwanza kanisapoti kwa 500,000 hiyo hapo, lakini naamini waliingiza kwenye hesabu. Lakini mbunge wangu wa pili kanisapoti kwa 500,000 ambayo ametoa keshi ya 200,000, 300,000 amesema ataiwasilisha hapo kwa kaka yangu Nyihita. Umetoa 200,000? 210,000 ametoa hapo mbunge Christina Mzava, mheshimiwa mbunge wa Shinyanga. Lakini kwa kujumlisha hizi fedha, kilio kilicholiliwa hapa, fedha zote kwa ujumla, natamani kujua hizo za juu mlizo ni support ziko ngapi, ili ndo ni asante. Oh, kwa hiyo mimi nimetoa jumla ya shilingi 2,035,000. Mubarikiwe sana nyote mlionigusa, mlionishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni sana. Okay. Kama mbunge anachoongea mjumbe hapa ni sahihi. Wabunge wenzangu ambao wamenisindikiza wametoa milioni 1, kwa maana 500,000 Mheshimiwa Gate, 500,000 Mheshimiwa Mzava. Kwa hiyo jumla inakuwa 3,033,500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijumlisha hapa jumla kuu ya fedha zote, harambee yetu imefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 17,576,600.